Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize tafakari siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili inatoka katika Injili Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi ya 15. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda wa bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize tafakari ya leo tukiongozwa na wazo kuu, kumpendeza Mungu na jirani ndiyo mfungo wa kweli. Pamoja na hayo, tumesikia katika somo letu la Injili neno Mafarisayo. Neno Mafarisayo linajulikana hasa kutokana na Injili ambazo zinawataja kwa kawaida kama wapinzani wa Yesu, ingawa yeye alikuwa anakubaliana nao katika mafundisho mengi ya imani. Mafarisayo walianza mwishoni mwa karne ya pili kabla ya Kristo na kuendelea kusitawi hadi mwaka wa 70 baada ya Kristo, wakati Yerusalemu ilipoteketezwa na Warumi. Maangamizi ya hekalu yalivunja nguvu ya Masadukayo na kuachia Mafarisayo uongozi wa dini. Mafarisayo waliunda madhehebu mojawapo ya Uyahudi ambayo wakati wa Yesu Kristo iliweza kufikia 5% ya Wayahudi wote, lakini ilikuwa na athari kubwa katika jamii yao kutokana na sifa ya kuwa wanadini hasa. Jina lenyewe lina maana waliotenga na wakosefu, ili kushika kiaminifu masharti yote ya Torati ya Musa. Pamoja na hayo, kujua maana ya Mafarisayo, turudi kwenye mada yetu kuu ambayo tulisema mwanzo kuwa kumpendeza Mungu na jirani ndiyo mfungo wa kweli. Katika somo letu la kwanza, Nabii Isaya katika aya 6 hadi ya 7 anaanza na swali: je, hamjui mfungo unaompendeza? Wagawie wenye njaa mkate wako. Katika neno na maneno haya Nabii Isaya anaeleza maana ya kufunga. Anaeleza kwamba kufunga si kujitenga na matatizo ya mwenzako. Mwenzako hawezi kufa njaa au kuendelea kuhudhunika mbele ya macho yangu, na mimi naendelea kujivuna kwamba nafunga. Papa Francisco naye alitoa maana ya kufunga na kusema, kufunga kunakuwa na maana iwapo kunakuwa mbali na suala la kujinufaisha na matokeo yake na kumfaidisha mwingine. Kama tutawezesha kuingia mfungo kama Msamaria mwema ambaye alimwamini ndugu yake mwenye shida na kumsaidia. Hii ndiyo maana ya kufunga kweli, kuwasaidia wenye shida. Kwaresima ni kuzingatia kufanya tendo dogo iwezekanalo, kutokula nyama siku za Ijumaa, wakati mtu anaendelea kujiingiza kabisa katika vitendo vya uchoyo na kunyonya wengine na kuwapuuza maskini. Kuna mtu ambaye anaweza kufikiri leo ni Ijumaa, siwezi kula nyama, lakini nitakuwa na sahani nzuri ya chakula cha samaki wa baharini. Kalamu kweli ambayo inaonekana kuwa kufunga kutokula nyama, lakini ni dhambi ya uchoyo.
Kuna mwanamke aliyekuwa anatoka kanisani siku ya Ijumaa wakati wa Kwaresma, anaingia njiani, alikuwa akiwateta wengine na kuwasema vibaya. Alipofika nyumbani alikuta mtoto wake amepika nyama, alimgombeza sana kuwa anataka atende dhambi siku ya Ijumaa na kusahau kuwa njiani alikuwa akitenda dhambi kwa kuwateta wengine. Katika Injili, Yesu anasisitiza kwamba baada ya bwana harusi kuondolewa, wanafunzi wataanza kufunga. Bwana harusi ni Yesu. Wakiwa na Yesu, wanafunzi hawana haja ya kufunga kwa sababu wako na Bwana. Tunafunga ili tuwe na Bwana. Kama Bwana yu pamoja nasi, hakuna haja ya kufunga. Lakini Bwana atakapoondolewa, itatubidi tufunge ili kumleta Bwana katikati yetu. Hili lilitokea kwa mitume. Petro ilibidi afunge baada ya Bwana Yesu kuondoka. Niwalike na kwetu ndugu zangu, tunafunga ili tuweze kumkaribisha Bwana na iwe sababu yetu sisi kufunga kipindi hiki cha Kwaresma. Hivyo ndugu zangu, tusiishi katika kuifuata sheria ya dini yetu ya kuwa tunatakiwa kufunga na sisi tutafunga bila kuwa na imani juu ya mfungo na maana halisi. Tutende matendo ya huruma na huduma katika kuifuata hiyo sheria ili tuwe waamini na wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, mchungaji mwema. Tunamsikia Yesu Kristo mwenyewe alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula, lakini akisali na kutenda matendo ya huduma kama kuwalisha wenye njaa, kuwaponya wagonjwa, wakoma, vipofu na viwete, kupunga pepo, kuwajali na kuwafariji wahitaji. Tutende matendo yote kwa upendo. Imani yetu ionekane katika matendo, ndipo mfungo utakapokuwa na maana ya kweli kwetu na wenzetu. Maana matendo bila imani hayatupeleki kwa Kristo. Kisoma Injili ya Yakobo sura ya 2 aya 19. Kwa imani yetu tuwe mstari wa mbele katika kuwahudumia na kuwajali wengine, kutenda wema na kuepuka kuwahukumu wengine, kudhani sisi tu bora zaidi yao. Tumuombe Mungu atujalie imani yenye unyenyekevu na upendo wa Kristo katika mfungo huu wa Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Gabriel Ndianabo wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.